Usiku wa jana kuamkia leo, DIAMOND Platnumz ameachia EP yake ambayo inaitwa First of All ama Foa, na uzinduzi ulifanyika pale Slipway ambapo sisi wenyewe pia tulikuwepo. Umeona baadhi ya matukio ambayo tumekuwekea hapa SNS. Sasa EP imetoka na ina nyimbo 10. Katika hizo nyimbo 10 kila mtu nadhani pengine ana wimbo wake ambao anaupenda hapo, ama kuna wengine pia wanapenda nyimbo zote. Miongoni mwa vitu ambavyo sasa hivi vina trend mtandaoni ni kuhusiana na ngoma yake Nawaza, ngoma ambayo ameimba vitu vingi sana vinavyogusa maisha ya watu, lakini pia washikaji zake wengine ambao tunafahamu ni mahasimu wake kama Alikiba. Amegusa kidogo mstari, kuna mstari mmoja hapo ambao ukiusikiliza unaweza kaelewa kabisa kwamba ilikuwa ni kama anamzungumzia Harmonize, lakini pia kuna watu kama marehemu Ruge ambao amewataja humo ndani. Kama haitoshi pia kuna Lulu pamoja na Majizo, na kilichofanya mtaje Lulu na Majizo, anasema kwamba kuna video clip za Lulu na RAY VANNY ambazo anajiuliza tu ama anawaza siku zikivuja ndoa itavunjika ama itazidi kuimarika. Sasa hiki ni kitu ambacho kimeleta mjadala mkubwa sana huko mtandaoni, wengi wakijiuliza ni klipu gani hizo. Kama unakumbuka vizuri, kuna kipindi zilikuwepo tetesi za kwamba RAY VANNY wanatoka kimahusiano ama kimapenzi na Lulu, na hii ilikuwa ni baada ya RAY VANNY kwenda kuimba kwenye birthday ya Lulu. Kuna video pia zilikuwepo huko na picha pia tulishaziona. Sasa hii ikaleta picha nyingine tofauti zaidi, ukifahamu kipindi kile Lulu bado alikuwa kwenye mahusiano na Majei ama Majizo, mbali na kuwa walikuwa bado hawajaoana. Lakini sasa hivi DIAMOND tena kuja kuamsha mambo kama haya ambayo walishaanza kuyasahau watu, imekuja na picha nyingine. Kumbe kuna videos nyingine ambazo hazipo ama kuna clip hizo ambazo hatujawahi kuziona zipo za RAY VANNY na Lulu. Na haya sio maneno yangu, ni maneno ya DIAMOND Platnumz kupitia ngoma yake hii Nawaza kutoka kwenye EP ya First of All. Sasa hivi ukitembelea kwenye peji ya Lulu, wengi walikuwa wanasubiri kuona atajibu nini, ataposti nini asubuhi hii baada ya hiki ambacho DIAMOND amekiongea. Ukipita kwenye Instagram ya Lulu leo hii, alichokifanya ameweka tu picha zake. Kuna hii picha moja inamuonyesha kama amepiga pose na nyingine yeye kama anacheka, alafu ukiswipe mwishoni kabisa ameweka meme ambayo inasomeka sina muda wa kutia huruma, akaweka pia emoji za kucheka. Kwenye caption ameandika something like Friday don't swipe. Hapa chini amewataga watu ambao wamemvalisha hili duka lake by the way la Drip by Lizzy. Kwenye comments hapa sasa wengi wanazungumza kile ambacho wanataka kukisikia ama wanatamani kukifahamu. Kuna huyu mmoja amekuja comment ameandika, mimi nadhani huyu binti kuna something unique anacho ndio maana anafuatiliwa hivi. Walianza ya mumewe na Dazan hajali, hawakutosheka wakaja na ndama sijui kondoo, ndio kwanza hajali. Wameona waje na hii ya Van Boy, ila siku zote shetani haangaikagi na vitu vibovu. Kuwa makini Lulu, endelea kuomba shetani asipate nafasi. Alichokifanya Lulu ni kuipin hii comment, yani kuashiria kwamba ameiona na anatamani pengine watu waione. Ameipin kwa tafsiri yake ni kwamba ukienda sasa hivi unaikuta iko pale juu kabisa kwenye page yake ya Instagram kwenye sehemu hii ya comments. Mwingine ameandika, I like the woman I'm seeing here. You matured at very young age and so proud of you. Mama G ni kiboko. Akaipin pia na hii. Mwingine ameandika high level of maturity, never seek for public sympathy. Akaipin pia na hii. So hawa wanamwandikia kwamba Lulu amekuwa asitake kutia huruma pia, na kama yeye mwenyewe alivyoweka hii meme kwamba hahitaji kutia huruma, zaidi tu anaishi maisha yake na pengine anayafumbia haya macho na kuona kama hakijatokea kitu. So hizi ni comments ambazo Lulu amezipenda na ndio maana ameamua kuzipin hapa juu kabisa. Mtu anayeingia sasa hivi kwenye hii post ataziona zikiwa zimekaa kwa juu. Mwingine ameandika ishi kwenye ujumbe wa Baba G, siku ya wanawake duniani, wewe ni imara. Mwingine ameandika kuna habari yako kwa Mondi kule, ushaisikia? Mwingine ameandika mama wewe hadi nyimbo kutungiwa wavujishe lipite, tunakuamini Lizi, umepita mengi na bado uko kamiligado. Mwingine amemwandikia hivi ushasikiliza Nawaza ya DIAMOND, nasikia umetajwa. Mwingine ameandika manzi ya zamani ya chui, yani Billy Gates. Mwingine amemwandikia anyway, anasema hatutaki nyenyenyenye, fimbo chapa, back to business, looking fire mama Genesis. Mwingine ameandika cute. Mwingine amemwandikia usijali wala nini, wakitaka hiyo clip waweke kwenye video kabisa, haivunjiki ndoa hapa. Mwingine ameandika kumbe wewe na RAY VANNY mna video yenu. Mwingine ameandika Nawaza. Mwingine akamwandikia eti kuna nini Mama G? So comments nyingi sana hapa, watu wanazungumza kile ambacho DIAMOND amekiimba kwenye ngoma Nawaza, na walitarajia pengine Lulu atakuja sasa hivi na madibaji kuandika mambo mengi na nini, lakini zaidi kilichotokea ni kwamba Lulu amekuja kuwawekea hii meme akisema kwamba sina muda wa kutia huruma, na kwa tafsiri hii ni kwamba pengine washazungumza yeye na mumewe huko. Kwa hiyo haya masuala ya mitandaoni hayawezi kuivunja ama kuifanya ndoa yao pengine iteteleke, ingawa Kumekuwa kuna maswali mengi sana kuhusiana na posti ambazo Majizo ameziondoa kwenye peji yake ya Instagram. Haifahamiki zimeondolewa lini, hakuna anayefahamu hilo. Inawezekana ni kabla ya haya maswala ya wimbo wa Nawaza au baada ya wimbo huu kuwa umeachiwa, kwa sababu kuna posti ambayo Majizo aliiweka siku ambapo ndoa yao imefikisha mwaka mmoja. Nakumbuka nilisoma hapa. Hiyo posti sasa hivi haipo kwenye peji yake ya Instagram, na kuna baadhi pia ya posti zingine chache ameziondoa, ila picha zingine za yeye na Lulu zipo bado. Kwa mfano masuala ya ndoa, na ukirudi huko chini bado yapo, au sio? So haifahamiki hizi posti zimeondolewa lini, hicho ni kitu ambacho hakuna mwenye uhakika nacho. Ila wengi wanadhani maybe aliziondoa kabla ama ameziondoa baada tu ya pengine haya masuala ya Nawaza ama wimbo huu wa Diamond kuwa umekwisha toka. Tusubiri tuone kama kuna chochote kile ambacho kitatokea kuhusiana na hizo videos ambazo Diamond Platnumz amethubutu ama amediriki kusema kwamba zipo za RAY VANNY na Lulu, na anajiuliza ama anawaza siku zikiachiwa ndoa itakuwa salama ama itavunjika. Ifahamike kwamba Diamond na Majizo inaaminika kwamba hawapatani, yani hakuna pengine maelewano mazuri, maybe ni ushindani wa kibiashara kwa sababu wote hawa wanamiliki vituo vya radio. Lakini kama haitoshi pia kuna historia nyingine huko nyuma, kwa mfano kuzaa na Hamisa Mobetto, wote wamepata mtoto na mwanamke mmoja. So kuna vitu vingi ambavyo pengine vilisababisha hii hali ambayo ipo baina yao, ingawa kuna kipindi walikutana kwenye moja ya events wakapiga picha pamoja na watu wakafikiri pengine kuna amani sasa hivi, maisha mengine yanaendelea, hakuna shida ambayo pengine inaweza kuja kutokea. Lakini yakaibuka tena masuala mengine ya karibuni hapa, views, malumbano yakawa mengi sana huko mtandaoni, na bado mambo yakawa yamerejea kule kule ya kuaminika kwamba Diamond na Majizo bado haziivi. So Diamond amefanya hivi kumuumiza Majizo ama amefanya hivi kwa lengo gani? Mimi na wewe hatujui, lakini yeye anakiri kwamba kuna hizo clip ambazo zipo za Lulu na RAY VANNY. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kutembelea mitandao ya kijamii huko ukatufollow kupitia Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti, na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.